وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا يا عباد الله بأن المرض ضعف ونقص وعجز يصيب الإنسان، مما يدعو إلى رحمة المريض والعناية به والإحسان إليه. ولذلك فقد اعتنت الشريعة الإسلامية بالمريض عناية خاصة، ومن وجوه ذلك ما شرعت له من رخص التيسير في الأحكام الشرعية في حال مرضه. ففي الصيام مثلا اشترط في وجوبه على المسلم مع بقية الشروط السلامة من المرض. قال تعالى: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Al-asli kwa Muislamu atakikana ni mtu mwenye siha, mwenye afya mzuri, ambao kiwiliwili chake cha mwitika. Na Mtume sema alituambia, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'min adh-dhaif. Mu'min ambao mwenye nguvu zake ni bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko mu'min ambao ni dhaifu. Wa fi kullin khair, na wote wana kheri, lakini ule mwenye nguvu zake ni aula zaidi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu atakuwa aweza kutimiza majukumu yake kiukamilifu zaidi kuliko yule ambao yeye ni dhaifu. Na afya kwa hakika ni amana, watu tumepoa amana hii, ataka tuitunge na kuishikia hamu, isiwe kitu cha kutezewa tezewa. Baada ya muda mtu amekuwa ameenewa na kila sampuli ya maradhi ambayo alikuwa aweza kuikenga nayo yasimpate. Na maradhi ni upungufu kwa binadamu, na kwa sababu hiyo Uislamu ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizingatia hali ya maradhi, kwa kuwa mwenye maradhi ama muwee si mtu mkamilifu kama mtu mwingine. Kwa hiyo akawekewa exception, akatolewa baadhi ya ahkami kwake yeye kwa sampuli yake, kama sura ambayo tuonao watu walemavu wekewa ndia zao maalumu za kupita wao. Pia Uislamu ulizingatia hilo. Mfano Mwenyezi Mungu katika jihadi atuambia, laisa al-a'ma haraj wala al-a'raj haraj wala al-maridhi haraj. Yani jihadi yataka mtu mwenye nguvu, mwenye ukamilifu wa zia na ziungo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia laisa al-a'ma haraj, asoona hana makosa asiposhiriki kwenye jihadi. Wala al-a'raj haraj, wala ambao maguu yake yana upungufu, una kiguu una punguani, hana makosa asiposhiriki kwenye jihadi. Wala al-maridhi haraj, wala mwinginewe yoyote mwenye maradhi ambayo hayamruhusu hayamwezeshi kwenda kushiriki kwenye jihadi, hawana makosa. Na katika mambo mengine kadhalika kuna ahkami kama hizo. Mfano katika tahara, asili ya tahara ni kutumia mai. Mtu akiwa atakutawadha atakakoa kuitahirisha, lakini akiwa na hali ya maradhi ambayo mai kwake yeye itakuwa itamdhuru, ni hatari kutumia, ameruhusiwa kutayamam, atumie mtanga kuitahirisha badali ya mai. Katika sala, asili sala mtu aswali akiwa usimeme, lakini ikiwa hawezi, imeambiwa hata swali kwa kuketi, hawezi kuketi hata kwa kulala, yote yani kutunga hali za ule mtu. Ibada moja tu, hakuna exception ya maradhi. Zaka hata muwe makhtuti, maadamu zimekupasa zimekupasa. Kuna mimi muwe sina rahi, siwezi, hakuna exception katika zaka. Lakini katika saum kuna ruhusa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia kwenye Qur'ani, waman kana maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Ule ambayo imetokea Ramadhani imemgilia na yeye ni muwee ama uko safarini, basi fa'iddatun min ayamin ukhar, hukumu yake ni kurudisha kulipa siku zile muda mwingine atakapopata nafasi, atakapokupoa maradhi yake, akawa na afya yake za kulipa, atalipa wakati wowote. Au ukiwa ni msafiri, atakapokumakinika baada ya safari zake atalipa, kwa sababu yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu hawakusudia mapesi wala hawakusudii mazito, hakuwekea hizi ibada kwa ajili ya kuwatia adabu na kuwaadhibu, la, hawatakia mapesi. Kwa hiyo kila mmoja, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu hamkalifishi mtu ila kadiri ya uwezo wake. Katika masala ya saum kuna hiyo ruhusa, mtu akiwa hawezi na wanazo, Mwenyezi Mungu hakutaya kiwango cha maradhi wala sampuli za maradhi, maana tu faman kana maridha, amezokuwa ni muwe wakati Ramadhani, una ruhusa faiddatun min ayamin ukhar, ni kulipa siku nyingine. Lakini wanazuoni wameawanya hali za maradhi daraja tatu. Kuna mtu anaweza kuwa ni muwee, hakika ni muwee, lakini uwee wake hauathiriki kwa kufunga. Mfano, mtu amevundika guu, vundika mahala pangine, amelazwa hospitali, lakini ile hali ya maradhi yake haiathiriki lao atafunga. Aweza kufunga na asiathirike kwa sampuli yoyote kufunga kwake. Huyu hafai kunena mimi ni muwee basi sitofunga, kwa sababu itazingatiwa ile hali ya maradhi yake. Yakiwa ni maradhi, kuathirika kwa saumu ima yatazidi, ima yatachukua muda mrefu kupoa, ule ndio waruhusi wao kula katika mtana wa Ramadhani kwa sababu ya maradhi. Hali ya pili, mtu ni muwee, ni mgonjwa yani, lakini lao atafunga, aweza kufunga pamoja na kusupasupa, atasukika sukika, atapata tabu, lakini hatosikilia hadi ya mashaka. Huyu ni bora ale, lakini akifunga akubaliwa kufunga. Hali ya tatu ni ule mtu ambao maradhi yake hayastahimili kufunga kwa sampuli yoyote. La utafunga atakuwa ameitia katika maangamivu ye mwenyewe, ima maradhi yatamzidia yawe ya taklifu zaidi, ima atachukua muda mrefu badala ya kupoa kwa muda walikuwa yakadiriwa kupoa. Huyu kundi la tatu hili ni hafai kufunga, hafai kufunga. Wanazuoni wamekhtalifiana, lakini hafai kufunga. Je, akifunga somu yake itakuwa imemtosheleza? Hatoambiwa baadaye lipa, kwa sababu alikuwa hafai kufunga. Wengine wanaona naam, hafai kufunga na asifunge. Hata akifunga haitamfanyia kitu, haitamsaidia kitu, itambidi alipe baadaye. Wengine na la, akiwa ameikalifisha kafunga, si uzuri, haitakikani afanye hilo, lakini itakuwa amefunga na hatoambiwa basi lipa baadaye. Lakini haitakikani kwa mtu ambao maradhi yake ni maradhi ya taklifu, hawezi kufunga. Lao atafunga ataungulika zaidi, maradhi yataongezeka, ama itachukua muda mrefu kupoa na kupata nafuu, basi huyu hafai. Kisa katika maradhi kuna sampuli mbili pia. Kuna maradhi ambayo ni kionda ndugu, yani hayatarajiwi kupoa kulingana na utaalamu wa madaktari na matabibu wa kuaminika, wameweza kuona kwamba hali yake huyu haya maradhi ataishi nayo mpaka mwisho wa umri wake, hana namna. Huyu Mwenyezi Mungu alituambia, faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'ami miskin. Huyu hana cha kulipa tena, ye maradhi ya siku zote, na kwa sababu maradhi hawezi kufunga, hakuna siku atarajiwa. Ikitokea miujiza Mwenyezi Mungu yawezekana akapoa, lakini kulingana na utabiri wa madaktari na wataalamu wa mambo ya afya wamemuona kwamba huyu itakuwa ni hali yake ya maisha ni namna hii hii, basi huyu yeye lake yeye atakuwa hana cha kulipa saumu, yake ni fidyatun taamu miskin, ni kutoa fidia amlishe maskini. Na taamu Mwenyezi Mungu hakuhadid ni kiasi gani, wanazuoni nena ni kitu takriban nusu kilo, lakini lao utamwalika mtu maskini kwa lengo kwamba kwako Kuna mtu hatofunga, basi fidia yake ai yeye ule afuturu itatosha, bora asifungue mwadhini afuturu, simfungushe mwadhini kana meweza kumpa kula, mfuturishe kama wewe asikie, basi sasa niko sawa sawa, itatosha hiyo. Si lazima umpe kitu nusu kilo upime, la taamu miskini. Mungu alivyotaa imeta namna hiyo wazi tu, yani kumlisha maskini. Kwa hawa ni wale ambao maradhi yao ni ya kudumu na kuendelea, hayatarajiwi kwamba kuna wakati watapoa, ingawa kwa Mungu hakuna kubwa. Na wako wawe ambao maradhi yao ima ya musimu, mfano watu wenye pumu wengine, pumu maradhi thakili, lakini baadhi ya watu pumu zao za musimu washika ima wakati wa joto, ima wakati wa baridi, namna hiyo. Maradhi kama haya ambayo yatarajiwa atapoa, ama hata kama si ya musimu, ni maradhi ambayo kuna matumaini makubwa kwamba baada ya muda atapoa. Huyu hafai kutoa fidia, huyu ni lazima afunge, si pale wakati wa uwe, lakini atakapokutua popote itakuwa ndeni yulake, atalipa zile siku ambazo alokula katika Ramadhani. Hizi ndizo hali sasa. Kwa watu ambao kuna baadhi ya maradhi ni muhimu sana kabla ya Ramadhani kuingia kuanza kufunga, wapate ushauri wa wataalamu wa afya, watu wenye maradhi ya figo, wenye maradhi ya sukari, moyo, hawa wako hali tofauti tofauti. Ni muhimu sana mtu aende kwa daktari ambao aelewa kufunga ni nini, si daktari yoyote. Yani ayua kiomba mimi nataka kufunga, ayua ataka kufanya nini, ayua kwamba mwenye kufunga tambidi asile asinwe kwa muda gani, vitu gani hafai kuzikaribia, upate ushauri wake. Akikwambia kwamba hali yako wewe hii ni ulio huwezi kufunga, mfuata kauli yake. Sizengee mashehe kuwauliza, mashehe si wataalamu wa afya. Fasalu ahla dhikri, waulize kila jambo lina watu wake, wapate wataalamu wa afya. Ikiwa masala yako ni muwe, wakwambie, waeleze ile hali yako na Ramadhani yao, waona fanya hii, watakupa ushauri, ima watakutolea mpango kwamba basi fanya kadhaa kadhaa, kwa sababu kuna mabadiliko. Ikiwa ni mtu wa sukari, itakuwa dawa zako lazima uzile kwa wakati tofauti na malanti, pengine kiwango cha dawa kitabadilika, muda wa kula. Na kwa hawa ambao wao ni wawe wa sukari hasa, ni dharura sana daku lao waliweke mwisho wa wakati, mwisho kabisa wa wakati, wasubiri subiri mpaka mwisho. Na siku hizi mtu anaweza kula daku mpaka saa 11 na dakika 10, ruhusa iko 11 dakika 10 huwa hakuadhiniwa mwadhini wa pili, bado alfajiri haiangia, mtu aweza kula. Waadhinio mapema ni saa 11 dakika 15, saa 11 na robo ndio waadhinio mwadhini wa pili. Kwa hivyo kabla ya dakika saa 11 dakika 10 ni nafasi hii kwa mtu aweza kula daku, akiwa una dawa, una kitu cha kuwakia, una chochote aweza kufanya bila wasiwasi. Kuna timetable utatiza watu. Zingine huonesha 11 kasiri 10 ndio mwisho wa kula. Si namna hiyo. Hii imewekwa tu na istilahi za watu kwamba ni imsaki, hamkula imsaki, yani mtu kuiziwia ili taraa asiyekaghafilika akala kumepambauka, lakini haiko kwenye sharia. Sharia Mungu alivyotuambia hata yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, mpaka iwadhihirikie iwafafanukie kwamba sasa yao si usiku, sasa ni alfajiri. Na alfajiri hujulikana kwa wakati wa swala umeadia. Lau utaswali swala ya asubuhi saa 11 na dakika 10 ya standard, haiwi swala yako ni asubuhi, hukubaliwi kwa sababu umeswali kabla ya wakati, wakati hauyangia. Kwa hiyo mtu kiwa ahitaji kula daku akhiri aweza kuakhirisha mpaka 11 na dakika 10 ndio wakati wa mwisho kwa mwanzo wa Ramadhani. Lakini mbele huku itabadilika badilika kama tu ya wakati haustaqili, itakuwa dakika 2 3 tofauti. Lakini kwa hili 10 la kwanza 11 dakika 10 haina wasiwasi wowote, mtu aweza. Kwa hiyo wawe wa maradhi ya sukari, maradhi ya figo na ni muhimu sana wapate ushauri wa wataalamu wa masala ya afya, yani madaktari, matabibu wa kuaminika sawa sawa, wawaambie kwamba kwa hali yako utakofanya kadhaa kadhaa, uepuke kitu kadhaa. Na kitu kituumizacho Ramadhani ni mambo ya sharubeti. Sharubeti, unaona mato ng'ara, watu wana kitu kipia. Sharubeti ni juice, na watu ambao ni raha ila kukumie Majagi ya juice ambao hapo kuna sukari tayari ndani, ambao ni adui mkubwa, wenyewe waita white poison sukari. Kuna baridi ambayo pia ni madhara kwa mtu. Kila tuna habari kukumia tu ile haisilii wala kutufanya tukapoteza moya katika faida muhimu za kufunga ambao ni kuimarisha afya zetu. Kwa hiyo mtu akaidhibiti, aiziwie. Ikiwa huna budi basi ngaa nusu gilasi, nana ataudhika gilasi moya, lakini usiwe ni mtu kupiga nusu jagi. Jagi kasorobo kukumia ni madhara kwako wewe. Kwa hivyo hasa wawe wenye maradhi haya mazito mazito, figo, sukari, moyo, labda alsa, kuna aina ya alsa pia wale mzito. Na hapa kwenye sukari mpenda kuwatanabaisha mambo moyo. Mwendo aweza kuwa una sukari, akifunga yeye hupata nafuu. Kuna sukari aina mbili, akifunga hupata nafuu. Asikwambie kwamba mimi kifunga hupata nafuu, na kwambia basi mimi nitafunga. Kila mtu na sampuli zake, si sampuli moja. Tukua ushauri wa daktari, usitukue ushauri wa muwe kama wewe, aina ya uwe wenu. Hata dawa pia usitumie za mtu ambazo hukuambiwa tumia. Dawa ni tofauti. Aspirini ni dawa nyepesi mno. Kuna baadhi ya watu aspirini haiwafai, wakimiza kufanya masusu mwili wote, na ni dawa maarufu. Kwa hiyo tukua ushauri wa wataalamu wa masala ya afya. Katika mambo ya afya twendeni kwa wataalamu wa afya. Katika mambo ya ibada hayahusiki na afya, twendeni kwa wataalamu wa sharia na mambo ya ibada. Tusione madaktari wa mambo ndio wayuwao kufunga madao madaktari. Manake wayua ukiwa hali kadhaa ukifunga utapata tabu, utasukika sukika, utaweza hutoweza, ndio wayuwao katika upande wa afya. Kwa hivyo tuwaulizeni wao kabla ya kufunga, mtu atukue ushauri, ndio amri ya Mwenyezi Mungu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale wenye kuelewa. Kila jambo lina watu wake wa kuelewa, tuwaulize wale waelewao, tutake ushauri wao. Na muhimu tu unaweza kumuuliza awe ni mtu ambaye ayua maana ya kufunga ni nini. Mwingine utamwambia tafunga, yeye pengine akifunga kikwao unwa mai haidhuru kitu, utaona wewe utakuwa kama yeye, takupa fatwa ambayo sio. Kwa muulize mtu ambao ni mtaalamu kwanza wa masuala ya afya, pili ayua kufunga maana yake nini. Hii ni muhimu sana, hususan kwa watu ambao ni wawewe. Usione haifungia tu yao na twende Mungu kila jambo elekea sababu zake, na angaliweka ruhusa Mwenyezi Mungu, faman kana maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, ila ayua kwamba wawe wana sababu za kuambiwa lipani siku nyingine. Aqulu hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Kuna jambo napenda kutanabahisha katiti ya Jumapili iliyopita, watu wengi walitononoka, alhamdulillah, kuliawanywa iftar, chakula cha kuwasaidia watu kufuturu katika Ramadhani, takriban aila ama familia 500. Kila familia ikadiriwa ilipata chakula shilingi 8,200. Alhamdulillah, neema. Lakini katika kuawanywa hiki chakula kuna baadhi ya logistic mistakes yalitokea. Kwa hivyo hawa waliofanya ni wanawake, ndio kikundi cha dobuni hiyo fikra, na ni mwando hawa yawa na uzoefu mambo kama haya. Kwa hivyo yale makosa matoto matoto yaliyotokea tusiyafanye makubwa. Pengine mtu alikuwa hustahiki kupata hakupata, pengine hawakumjua, labda walichelewa kumtambua, wakiangalia orodha mizeku yao watakikani wao, wakamwata mtu ambaye hastahiki sana, na akapata mwingine ambaye alikuwa aonekana hastahiki mno. Haya yametokea, lakini si kwa kuwa waliyakusudia kumtenga stahikio na kumpa sio stahiki. Binadamu yoyote, kwanza hakuna binadamu awezao kumtosheleza kila mtu, hilo takaloilika. Hata Karuni milki yake ilikuwa haiwezi kuwatosheleza watu wote. Hiyo juhudi waliofanya ni juhudi kubwa na imewafaidisha watu wengi, alhamdulillah, na Mungu atawajazi kheri kwa juhudi zao, na tuendelee kuwaunga mkono. Makosa yalitokea hatuizi, kuna watu waliandikwa wakachelewa kwenda, wengine walikosa, si riziki yao tu, si riziki yao tu wakakosa. Sababu mimi namjua mmoja ameandikishwa aina, amepoa kadi, lakini ameghafilika, hakukumbuka mpaka magharibi. Magharibi bado dakika 10 ndio kumbuka, ewe unaambia mimi sasa, kaambia sasa Nenda kajaribu kama isako magharibi ndio kukumbuka tena, unaambia mimi asubuhi nimeona watu tukuze magunia upita, kauliza rohoni mwangu, hawa hutoa wapi magunia haya? Lakini hakukumbuka maskini kwamba yeye unayo ile kadi afaa kupata. Huyu alikosa, na huyu bila shaka tutanena kwamba si riziki yake, manake yote ametimiza, kitambulisho chake imeandikwa, kadi imepoa, imekumbukwa kutia sabuni, lakini meghafilika. Kwa hivyo wale ambao waliokosa wasiwe na kinyongo na kuwakasirikia waliofanya, wakaona kwamba la, wamekusudia kututenga, wamekusudia kutoa. Hakuna alokusudia, kila mmoja alifanya lillahi na alipitikiwa. Ni tabia ya binadamu hupitikiwa, tuwasamee yale mazuri yao yafinike haya makosa matoto matoto yaliyotokea, na inshallah kupotea ndia ndiyo kuyua ndia.